Tumeshuhudia wenyewe kama mashahidi jinsi kazi ambazo mbunge wetu wa jimbo la Segerea amezifanya. Kwa hiyo nimpongeze mheshimiwa mbunge, hakuwa mbuli kumlomo, yani maneno mengi bila vitendo. Amewasilisha taarifa ilani kwa documentary tena kisasa, kila mtu kaiona ama kaona kwenye kata yake yale yote ambayo serikali yetu kupitia waheshimiwa mbunge na madiwani na wenyeviti wameifanya. CCM oye! Kwa ni jambo kubwa mno, ni jambo linalostahili pongezi. Nitoe wito kwa viongozi wote, tujenge mshikamano, tuache makundi, tuache maneno mengi. Maneno hayajengi, maneno hayajengi. Nia kamati ya siasa, nia uongozi wetu sisi kuona kwamba kwanza viongozi wetu wa dola, ukosee mwenyewe tu, lakini mrudi tufanye kazi nzuri. Mbunge amezungumza kwamba hii sio peke yake, huko kwa madiwani na vitu vya mitaa. Hasa kwa nini mnafanya jambo hili zuri msirudi wote? Kwa hiyo mimi wito wangu kwamba wale ambao kidogo ni makondo kando, muda bado, binadamu akamiliki, tujirekebishe, walau tupate nafasi nzuri ya kuchaguliwa mwakani na mwaka unaofuata. Tusilete lawama ambayo haina msingi. Tupambane, tufanye kazi ili kazi hiyo ipate kuonekana. La mwisho kabisa, katibu wangu amezungumza juu ya wale wanaopita pita kwa ajili ya kutaka nafasi za wenzao. Ni kweli nafasi ile ni nafasi ya Chama cha Mapinduzi, lakini wenye uongozi waliokabidhiwa na dhamana na wananchi wapo madarakani. Na jana tulikuwa na kikao cha halmashauri kuu ya CCM mkoa wa Dar es Salaam. Nadhani katibu amesahau tu. Umesomwa waraka ambao umeandikwa na makamu mwenyekiti kulingana na ziara yake aliyoifanya Hai mkoa wa Kilimanjaro, kupiga vita watu wanaoanza kampeni mapema kabla muda haujafika. CCM oye! Na imekwenda mbali zaidi huo waraka ambao baadaye tumepewa jukumu la kuusambaza kwenye matawi na kata. Lakini nikaona mimi nafasi hii nitumie, sababu ni hadhara kubwa, na kuipata hadhara kama hii aghalabu sana, bora nizungumze. Yoyote ambaye atabainika ameanza kazi hiyo mapema, kamati za siasa za ngazi husika zianze kumshughulikia. CCM oye! Narudia, kwa mujibu wa waraka huo ambao tumesomewa kwenye halmashauri kuu ya mkoa jana, uliotolewa na makamu mwenyekiti, na kwenye chama chetu makamu mwenyekiti ndiye ndio mwenyekiti wa kamati ya maadili ya taifa, ametoa onyo hilo. Yoyote ambaye ameanza kampeni mapema ashughulikiwe kwa mujibu wa katiba na kanuni na ngazi husika.
23 Jimbo la Segerea tukishirikiana madiwani pamoja na wenyeviti tumeweza kuwaelezea wananchi wetu utekelezaji wa ilani, kazi ambazo tumezifanya kuanzia 2021 mpaka 2022 Julai. Kwa hiyo tumewaonyesha wananchi na pia tumewasomea utekelezaji wetu wa ilani, na pia tumekuwa tukifanya mikutano ya hadhara kuwaambia wananchi ambao hawahusiani na vyama, hawahusiani na chama chetu cha Chama cha Mapinduzi, kuwaelezea ni kitu gani kinafanyika Segerea, ni kitu gani kitakuja kufanyika Segerea na ni kitu gani kinaendelea. Nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu kwa mfano kwenye upande wa elimu Mheshimiwa Rais ametuletea pesa nyingi, ametuletea sio chini ya bilioni 28 milioni 700 katika kujenga, katika kuimarisha miundombinu ya elimu. Lakini pia tuna miradi ya barabara ambao tuna barabara zetu ambazo zinaanza hivi karibuni, barabara za DMDP, lakini pia tuna barabara za TARURA. Lakini pia kwa upande wa afya, Mheshimiwa Rais amefanya vitu vingi katika upande wa afya. Kata zetu kama mfano kwenye hii kata ya Segerea tulikuwa hatuna kituo cha afya. Sasa hivi kituo cha afya kinajengwa na kimekaribia kumalizika, lakini pia na kata ya Kinyerezi. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais na tunaomba wananchi wa jimbo la Segerea waendelee kutuunga mkono ili tuweze kumalizia mkataba wetu ambao tulikuwa nao kuanzia 2020 mpaka 2025.
Sasa hivi Jimbo la Segerea lina mbunge. Sasa hivi kata zote zina madiwani na mitaa yote ina wenye viti wa mitaa. Tuendelee kuwapa ushirikiano watimize majukumu yao, tusiwabugudhi, tusianze kutembeza watu wengine mbadala, tusiwavunje moyo viongozi wetu tuliowaweka madarakani. Muda ukifika, nafasi ikawa wazi, njooni muingie wale wanaotamani, atakayeshinda kula za maoni ndo tutaenda naye, lakini sio sasa wengine wanavyofanya. Unakuta kuna vikao vya siri vya kumtambulisha mbunge ajaye, mbunge ajaye ni Bonnah. Unakuta kuna vikao vya siri vya kumtambulisha diwani ajaye, diwani tuliye naye ni huyu aliyepo sasa. CCM oye! Tuendelee kuwa na utulivu ndani ya Chama cha Mapinduzi, tuendelee kuwa na mshikamano, lakini tumuombe sana Mwenyezi Mungu atujalie upendo. Penye upendo haya yote yanawezekana, lakini tukishakosa upendo tutaparanganyika, tutakuwa na makundi ndani ya chama. Lakini sisi viongozi wa chama tupo, hatutakubali mtuwekee makundi kwenye chama. CCM oye!
Mheshimiwa Mbunge, mimi nikupongeze. Nikupongeze kwa kazi kubwa ambayo unaifanya kwenye jimbo letu la Segerea na unaacha alama kubwa sana. Madiwani wangepata nafasi za kuongea, wangeongea namna unavyowashirikisha katika miradi ya maendeleo. Mungu akubariki sana na akupe umri mrefu. La mwisho, tunaelekea kwenye chaguzi. Mheshimiwa Mbunge, utaambiwa maneno mengi. Na nakumbuka Ruta alinipigia simu, wewe uliniuliza. Jamani, mimi sigombei ubunge. Nazungumza wazi. Mkiniona 25 nimekuwa na uhai nachukua fomu, niko na Bonnah, basi ulizeni labda Kumbilamoto mwingine. Mnokwenda kwa mbunge kupiga besenga, mzungumzieni Shukuru Dege. Sitaki mnizungumzie mimi. Sigombei ubunge Segerea nikiwa na Bonnah. Hapana hiyo kitu. Kwa katibu nalizungumza mbele ya mwenyekiti. Mheshimiwa mbunge alishapewa sana maneno na Ruta ulishapewa sana maneno kuhusu mimi. Na kauli hii nilimwambia waziri wa mazingira Mheshimiwa Selemani Jafo. Mimi kiasili ni Mzaramo. Sisi tuna kawaida tunapokufa ndio mnaenda kutucheka kwetu kwamba kumbe alikuwa diwani hana nyumba. Ndio maana tumekubaliana mimi Said Side Gaddafi tunajenga huko wapi? Kwetu. Kwa hiyo nilichomwambia Jafo kwamba mimi najenga sio kwa ajili ya ubunge, najenga kwa ajili ya makazi. Nitakuja kwa mara mbili. Aidha umri umekwenda, itabidi nirudi nyumbani. La pili, nimekufa, lazima nirudi nyumbani. Sina mpango wa ubunge Kisarawe. Na hapa nazungumza mbele ya kipaza sauti. Bonnah Kamoli anatosha. Bonnah oye! Bonnah oye! Na wale wenye wagombea msinitafute, mimi mgombea wangu huyu hapa. Asanteni sana kwa kunisikiza. Mungu awabarikini sana.
Umaskini ndo chanzo meli inazaulika.
CCM oye!